Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, yakiwa yamesalia masaa machache kabla ya kwenda kuishuhudia kile kilele cha siku ya maadhimisho ya Yanga Day, unavyoambiwa kunako kambi ya Yanga Sports Club kumenoga kweli kweli. Siku ya leo kupitia mchezaji mtukutu katika ligi kuu ya NBC, hapa tukienda kuongelea Bernard Morrison ameweza kuchafua hali ya hewa. Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda kutrendi ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa maana kwamba anapenda sana kucheza na mashabiki ama kupiga story na mashabiki. Lakini kwa upande mwingine, siku ya leo Morrison ameweza kuibua mapya mara baada ya kurejea katika kikosi cha Yanga Sports Club. Bwana, hebu msikilize Bernard Morrison hapa akifunguka yeye mwenyewe kwa mdomo wake kuelekea katika kilele kile cha maadhimisho ya Yanga Day. Wenyewe wanakuambia ni beauty, beauty. Msikilize Bernard Morrison.
Jamani, jamani, jamani.
Yo,
Nilikwambia nimerudi, nimerudi. Niko hapa na mdogo wangu.
je vais l'entraînement.
Hey brother.
Se mambo, se mambo.
Mambo fresh.
Mambo, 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 mambo.
Vipi?
This guy is coming to be a problem.
Quelqu'un t'as vu, il parle Swahili, hein.
Now he's saying vipi vipi.
C'est pas ton réseau, moi, il t'entend très bien.
Lakini tutakutana kesho na uwanjani Mkapa Stadium.
T'as appelé l'entraînement.
Nafurahi sana. Kesho takuwa beauty beauty. Njoo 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 wewe njoo njoo hapa. Say beauty beauty.
Belte, belte.
Beauty.
Belte.
Kwa makini kabisa umeweza kumsikiliza, huyo ni Bernard Morrison akiwa pamoja na wachezaji wenzake wapya wa kikosi cha Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Lazarus Kambole, bila kumsahau Stephane Aziz Ki. Kwa makini umeweza kumsikia Bernard Morrison akiongea Kiswahili, Kiswahili chake kimenyoka sasa hivi Bernard Morrison, na anawafundisha wenzake kwa kuambia waseme mambo vipi. Bwana, huyo ndo Morrison ambaye ameweza kushare nasi siku ya leo kipande cha video iko akiwa anapiga story na mashabiki akiwakaribisha katika dimba la Mkapa na kusema beauty, beauty, beauty. Nenda eneo la comment ka comment kuelekea katika msimu ujao. Je, Bernard Morrison ataacha utukutu wake ama ataendeleza pale alipoishia? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Jamani, jamani, jamani.
Yo,
Nilikwambia nimerudi, nimerudi. Niko hapa na mdogo wangu.
je vais l'entraînement.
Hey brother.
Se mambo, se mambo.
Mambo fresh.
Mambo, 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 mambo.
Vipi? Quelqu'un t'a vu, il parle Swahili, hein.
This guy is coming to be a problem. Now he's saying vipi vipi.
C'est pas ton réseau, moi, il t'entend très bien.
Lakini tutakutana kesho na uwanjani Mkapa Stadium.
T'as appelé l'entraînement.
Nafurahi sana. Kesho takuwa beauty beauty. Njoo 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 wewe njoo njoo hapa. Say beauty beauty.
Belte, belte.
Beauty.
Belte.